Welcome to my YouTube channel. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. Karibu katika akaunti ya Cute Flora, Dr. Cute Flora ni tiba asilia. Leo mbele yenu mnavyoona nimekuja na ndizi, ndizi nzuri sana, ndizi za kuiva. Somo langu la leo linahusiana na ndizi za kuiva. Kama mnavyoona, ndizi za kuiva zinasaidia nini katika mwili wa binadamu, au zina kinga gani katika mwili wa binadamu, au mtu akiwa anatumia sana ndizi anakuwa anapata faida gani? Baadhi ya watu wanasema kuwa ulaji wa matunda ni mzuri sana kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Magonjwa mengi sana ambayo mtu akila matunda anaweza akajikinga yeye mwenyewe bila kwenda hospitalini. Hivyo basi, leo nazungumzia kuhusu tunda moja tu ambalo tunda lenyewe ni ndizi. Tunataka tujue ndizi inatibu nini katika mwili wa binadamu, ndizi ina kinga gani katika mwili wa binadamu. Kama unavyojua, ndizi ina ndani ya ndizi hii kuna potassium na pia kuna chumvi ambayo potassium huwa inatukinga na maradhi mbalimbali, na chumvi pia ni nzuri katika mwili wa binadamu. Hivyo vitu viwili ambavyo vimebe mixed katika ndizi vinatuletea sisi nguvu, uimara na kuwa na afya bora na yenye kuvutia. Basi kwa leo ngoja nianze. Ndizi kwanza inatumika kwa wale wenye kupata kinga ya matatizo ya ulcers. Nikisema ulcers namaanisha vidonda vya tumbo, au wengine wenye vidonda vya tumbo wakila ndizi vinaweza vikawasaidia sana vile vidonda vya tumbo kutulia. Kuna baadhi waweza wakaniuliza kwa nini ukila ndizi vidonda vya tumbo vinaweza vikatulia. Ni kwa sababu ukishakula ndizi, ile ndizi inaenda kuzuia ule utokaji wa acid, ambayo ile acid inapelekea kuwepo na vidonda katika tumbo lako. Pia ulaji wa ndizi unasaidia sana kwenda kutengeneza utandu katika tumbo lako kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo tayari. Kwa hiyo inakusaidia vile vidonda vya tumbo kutulia. Kama kuna baadhi wanasema ukinywa maziwa vidonda vya tumbo vinatulia. Vinatuliaje? Vinatulia baada ya maziwa yale kuingia tumboni na kutengeneza utandu. Ule utandu unawapelekea vile vidonda vya tumbo viscratch, yani visiwe vinasugua na mule ndani na kuanza kuuma. Kwa hiyo ndizi inasaidia sana. Unaweza ukala ndizi mara moja kwa siku au mara mbili kwa siku kama kinga yako, kwa sababu kuna baadhi ya wataalamu mbalimbali wanasema kuwa mlaji wa ndizi ana asilimia ndogo sana ya kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ulaji wa ndizi ni nzuri sana katika miili yetu. Pia ndizi inatumika kwa wale wadada ambao wanapenda kuwa na ngozi nzuri na ngozi softi. Unachotakiwa kufanya, unayaona haya maganda ya ndizi haya, umeyaona haya maganda ya ndizi? Naomba nilitoe moja. Unachukua ganda lako la ndizi kama hivi, unachukua, unatumia upande huu kwa ajili ya kujiscrub katika ngozi yako. Kwa hiyo yule mwenye lashes, mwenye vipele vidogo vidogo huwa vinaweza kukimbia. Jamani, usitegemee majibu ya haraka haraka ufanye leo kesho upone, hapana. Unaweza ukafanya kwa wiki, unaweza ukafanya kwa wiki mbili, alafu baadaye utaona jinsi ngozi itakavyokuwa laini zaidi na kutoa ule uchafu wote. Jisugue vizuri. Kwa hiyo inaondoka na uchafu wote, kimaliza nenda kanawe na maji mazuri na sabuni yako, unapona vizuri sana na bila madhara yoyote. Hiyo ni kwa wale wadada ambao wanasumbuliwa sana na uso zao, wanasumbuliwa na chunusi, wanasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi. Kwa hiyo ukitumia hii kwenye uso ni nzuri sana na kufanya ngozi iwe soft na iwe inavutia zaidi. Pia ndizi pia inatumika kwa wale ambao wanataka wana vyoo vigumu. Kama una choo kigumu, Tumia ndizi mara kwa mara. Sijakwambia utumie kila siku. Unaweza ukatumia hata kwa siku ndizi mbili, ndizi tatu ukawa unakula. Kama tunavyojua ndizi ni tunda ambalo linauzwa bei rahisi sana. 200 unaweza kupata hata moja. Kwa hiyo unaweza kula hata ndizi yako moja kwa siku, kile choo kinaenda kulainika kwa sababu ndizi inasaidia ile digestion ya kwenye tumbo ifanye kazi vizuri na ifanye kazi kwa haraka. Kwa hiyo kila ndizi itakupelekea wewe uende chooni na kupata choo ambacho kiko kilaini na ambacho hakina madhara yoyote, sio mpaka utumie nguvu. Kwa hiyo ndizi inasaidia sana pia katika kwa wale wenye matatizo ya choo. Pia kuna ndizi inasaidia sana kutukinga na kiharusi. Nikisema kiharusi ni stroke. Watumiaji wa ndizi, kama unatumia ndizi mara kwa mara, una asilimia ndogo sana za kupata ugonjwa wa stroke. Kwa hiyo basi, kama tunavyojua stroke ni ugonjwa ambao unawapata, inaweza kuwapata vijana ni asilimia ndogo sana, lakini baadhi yao inawapata ni watu ambao watu wazima, mtu anayefikisha miaka 40 na kuendelea au 35 na kuendelea, anaweza akapata stroke ambayo inasababishwa labda na pressure kupanda sana au pressure kushuka sana. Kwa hiyo basi sasa ile ndizi ukila inakupelekea wewe kupata inakupelekea wewe kuto kupata ule, kujiwekea kinga ya kuto kupata ule ugonjwa wa kiharusi au stroke, kwa sababu mlaji wa ndizi ana hatari ndogo sana ya kupata ugonjwa ule. Sijasema unaweza usipate kabisa, lakini yeye ana asilimia ndogo ya kupata ule ugonjwa tofauti na mtu ambaye hali kabisa ndizi. Kwa hiyo inasaidia sana. Pia ndizi inasaidia kwa wale wenye wanywaji pombe wenzangu na mimi, kama mtu anakunywa pombe, wale wenye hangover. Mkiwa na hangover ambayo umekunywa pombe jana, leo unajisikia vibaya sana, tumbo linakuuma. Kuna baadhi wakila, kuna juice inaitwa milkshake, ukila unaweza ukajisikia vizuri sana au tumbo likaacha kabisa kuuma. Lakini kama nyumbani kwako huna ile kitu, unaweza ukatengeneza nyumbani kwako, ukachukua ndizi yako kama hii, ukaikatakata, ukatengeneza, ukachanganya maybe na milk, unaweza ukachanganya maybe na asali, ukaweka, ukanywa vizuri, itakusaidia wewe vizuri sana kuto tumbo lako kupoa na ile hangover taratibu taratibu ikawa inapotea yenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo ndizi ni kitu ambacho ni kizuri na kitu ambacho kinasaidia sana katika afya zetu za kila siku. Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanatibiwa na ndizi. Kuna saratani, saratani ya figo, yani kuna magonjwa mengi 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 mengi. Pia ndizi inasaidia wale wenye matatizo ambayo wale inakupa uimara wa kuwa unaona vizuri. Kuna matatizo ya macho, macho ambayo huwa yanawahi kufa, mtu haoni vizuri. Lakini ukimuuliza sababu iliyotokea sababu gani, ukijichunguza zaidi, ukiulizwa ulikula ndizi lini, una miaka kama 500 una miaka kama sije kasema 500, una miaka kama mitatu au miwili au mmoja hujawahi kugusa ndizi wala hata kipande chake kukila. Kwa hiyo kila ile ndizi itakusababisha kupata ule kuimarisha macho yako yawe yanaona vizuri na yawe na nguvu yake ya kila siku. Kwa hiyo basi ndizi inasaidia sana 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 sana. Kwa hiyo leo usomaji wa ndizi nahisi naomba niishie hapo. Nitakuja na part 2 ya somo langu hili la ndizi kama mnavyoliona. Part 2 yangu kabisa itaendelea na magonjwa ambayo yanatibiwa kutumia ndizi na tutaonyesha, na nitakuja pia na reference za watu ambao wamepona na watu ambao zimewasaidia na leo hii wana furaha kwenye maisha yao kwa ajili tu ya kutumia ndizi. Jamani, hii ni akaunti ya Cute Flora na Tiba Asilia. Ni dokta ambaye anaelimisha watu ushauri, maoni na kuhusu tiba mbalimbali. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel hii, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. Naomba mtu ananipigia simu na kwenye kupiga simu kwangu ni ushauri, maoni na nini ufanye. Vitu hivyo peke yake ambapo ndio nitaweza kuvijibu katika simu zenu zote. Kwa hiyo tutaonana video inayokuja. Naona ndizi zangu zilivyo nzuri jamani. Leo nitaenjoy. Somo la leo ni zuri, somo la kula. Kwa hiyo bye bye.